Waite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Haya, kiko wapi? Naona mashavu jinsi yalivyokushuka, yaani kama paka nzee. La kusema una wasi hujaongea kitu chochote kinachokufanya wewe tayari kitu gani? Haya, mwenyewe huyu hapo nkatalie, nsute.
Wewe si ulikuwa unakataa?
Ulikuwa unakataa hapa mimi siongee jamani ya Mungu. Haya, mwenyewe ndio kama kashafika. Sasa ongea baba, kama sisi tulivyokuambia kwamba bibi huyu alikataa kata kata akasema kwamba yeye hajaongea chochote. Yaani huyu hey. Tunakusubiri wewe uongee ukatae.
Naomba unisamee Biaja.
Yani kuna watu nyie jamani duniani hapo unaweza ukawachukua ukawatumbukiza kwenye vyoo vile vilivyochimbwa virefu, hata kuonekana sionekane hata vumbi lake. Yaani wewe si ndio ulikuwa unakataa hapa? Unaapia Mungu, haki ya Mungu, mimi mwanaume yupi? Mbona mimi simjui? Mbona hivi na hivi? Wewe kibibi mimi udugu wangu wewe. Sasa hivi unasema usamehewe kwa lipi? Baya gani wewe uliolifanya?
Sawa.
Haya ndugu yangu, mimi siku mbili hizi unaweza usinione. Kwa sababu huko nyumbani kwetu huko tuna harusi. Tuna ndugu yetu huko nakwambia anaolewa. Kwa hiyo usiponiona hizi siku mbili tatu hizi hata usishangae.
Tatu hata kuharikana.
Hehe, jamani watu wa Uswahilini tunapenda ubwabwa sisi hapana. Hasa sherehe ya Uswahilini unajua kabisa hainaga kadi, mchango wala mwaliko. Yaani ile inaitwa sogea tukae. Wewe unakuja tu.
Haya bwana, nitakuja.
Haya, kwa heri.
Haya sawa.
Haya.
Dada, nimeshamaliza kazi.
Sawa.
Yale maji ulioniagiza haya hapo mezani. Haya.
Sasa mke wangu nyumba yako mwenyewe unaacha kwa sababu ya mtu aliyekuja na ataondoka. Kweli kabisa. Ruby unanionea, mimi na wewe tunaungua kwenye sufuria moja mke wangu.
Sam, siwezi mimi kupelekeshwa na beki tatu ndani ya nyumba. Siwezi. Bora ingekuwa mama nitavumilia. Lakini sio Sabela, siwezi tena kwenye nyumba yangu Sam.
Ipe muda. Wewe Sabela mama utaondoka hapa.
Mama hapana. Mama mimi naweza kumvumilia, lakini Sabela ni nani ndani ya hii nyumba? Si beki tatu tu.
Sasa mke wangu nifanyeje sasa?
Sam, nakupa siku mbili. Asipoondoka Sabela ndani ya hii nyumba, basi nitaondoka mimi pamoja na watoto wangu.
Siruhusu itokee. Kwanza siku mbili nyingi inanitosha. Wataondoka. Na kuahidi ataondoka yeye pamoja na mama.
Mama asiondoke.
Kweli.
Ndio.
Asante mke wangu, nashukuru, asante. Asante. Usiondoke. Ndio uniachaje.
Nachoka mume wangu. Yaani navumilia mpaka imefika hatua inabidi niongee.
Ni kweli wewe mwenyewe sio muongeaji. Mpaka unaongea, ina maana kuna kitu kinakukera.
Baba alikuwa anaomba uje hapa nyumbani, anaumwa. Kwa mzee Korongo. Aya, sawa. Aya. Amesema anakuja. Amesema anakuja.
Sawa. Naumwa Chiku. Chiku naumwa.
Pole.
Asante.
Yaani mimi sijui chochote kakaangu.
Yaani hivyo zote unazoniambia mimi sielewi. Babangu asubuhi kumekucha tu kasema mimi nasafiri mara moja, sijui ameenda wapi. Kaniaga hapa ameondoka na begi lake asubuhi, sijui chochote. Unachoniambia kwangu mimi ni kigeni kabisa. Una hii habari mpya.
Ni kweli mzee kafanya.
Shikamoo dada.
Dada, huyu ni nani?
Huyu ni dadangu wa kazi, huwa anakuja na kuondoka.
Binti. We jana si nimepita hapo kaniambia mzee Kuru akai hapa.
Mimi?
Mzee Kuru yuko wapi?
Samahani kwa hilo kaka, naomba nimjibie. Yaani huyu anakuja kufanya kazi na kuondoka. Hata huyo mzee Kuru anavyoondoka asubuhi, huyu hakuwepo. Kwa hiyo hajui chochote kuhusu hilo. Na kingine kidogo akili zake haziko sawa. Naomba tu msamehe.
Ni kweli.
Hata huyu aliyokuleta anamjua vizuri sana huyu.
Ya, ni kweli. Yaani huyu ukimuona hivi unamuona kama mzima. Lakini huyu kiukweli akili zake haziko sawa. Yaani unaweza kumuona kama muda mwingine mzima lakini hayuko sawa kabisa. Hayuko sawa.
Inawezekana ni kweli kwa sababu hata jinsi alivyonielekeza jana. Elekeza mitaa huko, nimezunguka huko, hata eneo lenyewe hakuna. Anyway, dada,
Ndio.
sasa naomba ufanye jambo moja. Huyu mzee akija, mwambie anitafute kwa gharama zake mwenyewe. Kwa gharama yoyote anitafute. Nikirudi tena hapa, narudia, nikirudi tena hapa yatakuwa mengine. Na kuhakikishia ataenda kusimulia kuzimu.
Nimekuelewa kaka.
Tuanze.
Na sio? Tuonana baadaye.
Mama, hali ilipofikia inabidi Isabela aondoke ndani kwa vyovyote vile.
Sasa Isabela aondoke kwa sababu gani? Hivi we Sam, umesahau Isabela leo yafanya kwako?
Mama, asipoondoka Isabela, Ruby ataondoka humu ndani. Na mimi mama, Ruby ana muhimu sana katika maisha yangu.
Sasa mwache tu aondoke, unamng'ang'ania wa nini? Kwanza akiondoka si ndio vizuri?
Mama, unasemaje?
Nasema aondoke, akiondoka si ndio vizuri?
Mama, Ruby kuondoka ina maana sisi tunaondoka turudi kijijini.
Nani aondoke aende kijijini? Hivyo kweli wewe uende kijijini uache jumba lako kubwa namna hii, ukiulizwa oh, Ruby kaondoka.
Yaani mama, unaondoka vitu ambavyo huvijui. Mama, unavyoviongea huvijui mama. Ukiambiwa kitu sikia.
Wacha tu huyo Ruby aondoke. Mimi mpaka nimefikia umri huu kuna kitu gani ambacho sikijui?
Natamani mama ungenielewa. Yaani mama hata kiduchu hivi. Yaani hata kidogo ungenielewa mama, usingesema hivyo.
Wewe yani hata ufanye mahasira namna gani? Mimi nimesema Isabela haondoki. Sasa labda ukitaka mtuue, tufe ili mkae kwa amani humu ndani ya jumba lenu.
Nitegemea mama anataka upande wangu kumbe yaani nimesikitika sana.
Hizo ndizo hasira alizosema hizo.
Basi mimi
Sikia koko. Huyo mzee Kuru humu ndani sasa hivi hayupo. Kama ulivyoikuta hii mada. Hayupo, kasafiri. Hapa nipo mimi kama mimi.
Cho.
Hamna kazi inayonishinda ndani ikiwa mimi mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo mimi sihitaji tena mfanyakazi. Na nilishakuonya, nimeshaongea na wewe mara nyingi sana Koko. Achana na mambo ya baba. Unaona leo madhara yake yalivyokuwa. Sasa Sasa baba hayupo, kashaondoka, hayupo tena hapa. Sasa na wewe haina haja kuendelea kukaa hapa. Mimi mwenyewe naziweza kazi zangu. Rudi kwa Biaja, sina shida na wewe.
Ha! Hii dada.
Yaani Koku inafikia hatua, unamwona huyu mtu kumbe jana alikuja. Lakini ukakaa nalo tu rohoni usiniambie. Wewe ni mtu sahihi kweli kwangu mimi hapa wewe. Wewe unaweza ukaletea hata watu ambao hawahusiki humu kama umeweza kukaa na siri kama hiyo. Umeona balaa aliloleta huyu baba? Umemsikia vizuri? Wewe unajua kila kitu. Kwa hiyo una siri nyingi sana za yule mzee.
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Nilikuwa nampa tule tushilingi 5,000 5,000 na niwekea.
Koku unasemaje? Yaani mpaka na hela mlikuwa mnatunziana. Na hela mnapeana kuweka. Kweli Koku una akili wewe? Kesi zote hizi za utapeli, mara kafanya hivi, mara kafanya hivi, bado ukawa unampa hela zako akuwekee. Sasa nikwambie kitu, namba yake ya simu unayo. Nadhani mlikuwa mna mazoea mazuri sana. Huko utakapoenda huko, chukua simu mpigie. Ongea naye kila kitu kama mlivyokuwa mnaongea. Sina pesa ya kukupa, hunidai. Sijui unanielewa wewe?
Ah.
Mlivyopeana mimi mkunishirikisha. Wewe umri wa kutunziwa hela na mzee Kulwa kweli? Ndio kashaondoka. Sijui anasemea wapi sasa hivi, sijui mkoa gani, mimi sijui.
Ayo.
Mpigie simu, mtaonana huko huko, mimi sijui.
Cho. Kwa hiyo mjomba Kulwa na ameamua kunipiga na mimi.
Utajua mwenyewe. Koku wewe nenda. Koku sina muda wa kukusikiliza wewe, naomba uende.
Huyu mjomba Kulwa huyu anijui vizuri na
Koku nenda.
sawa naondoka. Yaani kaondoka na hela zangu dada, hata hujamzuia kweli.
We mshenzi ni mjinga wewe. Nenda huko.
Yaani wewe Muli umekosa sana aibu. Hivi uliwezaje kutoa makanyagio yako na kwenda kumwambia mwanaume wa mwenzio vitu visivyokuwa na maana na visivyokuhusu? Ulitaka kuoe wewe? Na kuuliza, ulitaka kuoe wewe?
Tatu, tafadhali sana. Tena tafadhali naomba uniache, sawa? Acha kuingilia mambo ambayo hayakuhusu. Acha kuvaa viatu ambavyo sio vya kwako. Sijui unanielewa.
Ila wewe uliyetoka hapa kwenda kumwambia yule kaka wa watu vitu visivyokuhusu ndo yanakuhusu. Yule kaka wewe ndo anakuhusu, si ndio? Hivyo una roho gani wewe? Mbona una roho mbaya sana wewe, eh? Sasa kwa taarifa yako, wanaume huwa hawataki wanawake wanaowapelekea maneno mabaya kuhusu wanawake zao. Wanataka wanawake wanaojiheshimu na kujielewa. Wanataka wanawake wanaofikiria mbele zaidi kuhusu maisha, wanawake wa kulea na kutunza watoto wao. Lakini sio wewe. Yaani ukiachana na akili za kuvuka barabara, umebaki na akili za kuiba na kuchonganisha tu watu.
Tatu, haina hata haja ya kuongea naye sana. Kama mwenyewe ameshaamua maisha yake yawe hivyo, ndio ameshakuwa hivyo. Utamfanya nini sasa?
Hivi unajua kibibi huyu mnamuendekeza eh?
Sasa Tatu, ndivyo alivyo. Kama kuongea tumeshaongea sana. Yaani hapo sasa kama unakausha uzazi tu kuendelea kuongea naye. Kama kusikia hasikii na ndio hatosikia.
Lakini kibibi, si nilishakuomba msamaha. Nilishasema thamani. Ni kweli nimekosea nilichokifanya. Ndio maana nimekuomba msamaha. Naomba unisamehe kibibi. Naahidi sitarudia tena. Nisamehe kibibi. Tafadhali.
Muli, mimi ni kama ndugu yangu. Mimi nimeshakusamehe tutangia siku ile. Wala hata sina maneno na wewe. Yameisha hayo.
Sasa Koku, mimi toka kule nakuita rafiki yangu, mbona unakuwa kama unisikii hivi? Eh? Mimi toka huko nakimbia. Koku, Koku, wewe unisikii baby?
Hivi wewe nani bebi wako wewe? Hivi wewe ulichokifanya unaona ni kizuri? Ha? Yaani wewe umefanya mimi nimefukuzwa kazi alafu sasa hivi unajileta hapa baby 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 baby. Mimi sio baby, ni Koku.
Umefukuzwa kazi? Kwa nini?
Kulareke usijifanye ujui wewe. Aliyekwambia umlete yule mtu pale ni nani?
Sasa, mimi niko sijui chochote. Mimi ningeona yule mzee nzima asingemleta pale. Unaona?
Sasa wewe sikiliza, hayo mimi hayanihusu, sawa? Nakwambiaje kuanzia mimi leo, kuanzia leo hapa mimi na wewe basi.
Baby, Koku, hebu nisikilize basi, nisikilize nikwambie. Yaani kwa hiyo
Usinishike. Ninamaanisha.
unaniacha kwa sababu umefukuzwa kazi, si ndio? Eh?
Usinipigie kelele, sawa? Mimi na wewe basi. Tena mimi sio bebi yako, mimi naitwa Koku Banza. Mtu mwenyewe huna lolote, mtu mwenyewe hata hela haunipi. Una kazi ya kunipigia pigia kelele, leta hela. Hela ndio inaongea, sio wewe. Kwenda huko hauna hela, niache. Liangalie na nywele zake kama vile vinyonyoleo vya kuku. Achana mimi wewe.
Koku.
Ai. Ah. Mm. Eh. Ah. Mm. Ai. Ah. Chiku. O Chiku eh. Ah. Haya. Fungulia mgeni. Ah. Oi. Hii. Mm. Ah. Eh. Ah. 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 Ai. Karibu rafiki yangu. Rafiki yangu karibu. Karibu saiba wangu. Karibu saiba. Karibu saiba wangu. Eh.
Mzee Korongo kwema?
Eh. Hamna wema. Naumwa rafiki yangu. Hali yangu kama unavyoiona. Silali usiku wala mchana. Mm.
Pole sana. Hata mimi nakuona umebanwa, umeshikwa.
Ah. Ah. Unasaidiaje mzee naumwa rafiki yangu?
Unajua kuna jambo nikwambie.
Mm.
Wewe kosa lako kutembea na huyu binti. Na hata baada ya kutembea wewe kuja kuniambia mimi au kuja kutangaza taarifa za huyu binti kwangu mimi, hilo ndio kosa ambalo umelitumia. Huyu binti ndiye anayehusika na matatizo yako.
Eh?
Ndio.
Wewe
Mzee Korongo, sikiliza. Uwe mtu mzima. Sasa unapotumia hasira unategemea kitokee nini?
mwini mwite nisaidie.
Hapana, dawa ni kumuomba radhi. Kaongea naye.
Eh?
Na huyu ndiye alikufanya hivyo.
Eh. Sasa kwa unasaidiaje rafiki yangu?
Mimi cha kukusaidia sina zaidi ya kumuomba radhi huyu binti. Na katika kumuomba radhi akikukubalia sawa, akikukatalia basi wewe utalala katika kiti hiki mpaka umauti ukukutea. Mimi nawahi, Mwenyezi Mungu atakufanya wepesi, utapona.
Ah, sawa. Sawa. Asante, nashukuru. Eh?
Ugua pole bwana,
Eh.
ugua pole bwana.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona.